Bamba, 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 eh. Bamba, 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 eh. Yeah. Bamba, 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 eh. Yeah. Bamba, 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 eh. Uwe stylist, model ama fashionista, swaga za kusweet cut.
Hello, hello, hello. Mambo vipi? My name is Liliane Masuka. You can call me Mrs. Storm. Let me take this opportunity kusema kabisa Ramadan Kareem to all my Muslim family. Ni Jumatatu ya kwanza na tunajua kwamba tunaendelea na Ramadhani, lakini usisahau bado tuko kwenye ule msimu wa Malkia wa Nguvu, na sisi kama Clouds Media Group tunaenda kukukumbusha kwamba mwanamke au wewe dada ni muda mwafaka kabisa wa kuingia ulingoni, na kama uko ulingoni basi endeleza mapambano. Guess what? In house today niko na Zena Masud ambaye huyu ni mmiliki wa Mozen Collection. Ni malkia wa nguvu mwingine ambaye anafanya vizuri sana kwenye industry ya fashion. Mimi nitapiga naye story kujua journey yake imeanziaje au imeanza vipi, lakini one thing ambacho kimesababisha mimi leo nikamleta hapa studio ni the fact that anadili na nguo za wale anafanya a lot of collection, lakini ile ya wale watu ambao wanaenda ofisini imenigusa mimi kwa namna moja ama ingine. Lakini pia nitakuwa na Anderson Dixon ambaye atakupa tips ni jinsi gani we gentleman ukienda kwenye corporate event, especially kwenye Malkia wa Nguvu ambayo itafanyika pale tarehe 24, unatakiwa uvae. We are taking a short break. Well, I told in house leo nitakuwa na Zena Masud. Huyu ni designer, ni mbunifu wa mavazi amekuwa anafanya vizuri sana and niko naye right now.
Naitwa Zena Amran Masud, mama bora wa watoto watatu wa kiume wote, lakini ni mke mwema wa mume mstaarabu.
Wewe ni malkia wetu wa nguvu na ndio maana leo tuko na wewe hapa. Sisi kama Clouds Media Group tunaendelea na utaratibu wetu kucelebrate wanawake tofauti tofauti kwenye nyanja tofauti tofauti ambao wameenda kufanya mambo ya tofauti, na kwenye tasnia ya urembo sisi tuna kila sababu ya kukusherekea wewe. Mtu ambaye hajui Mozen Collection, hebu muelezee kidogo brand yako inasimama ya nini au ni nini hasa?
Brandi yangu inasimama na kutokana na herufi za majina yetu, jina langu na la mume wangu, Mohamed na Zena, so tumeita Mozen.
Yeah.
Lakini inatokana na support unayopewa kutoka nyumbani. Na familia ikikusupport unafanya vizuri zaidi.
Fupi kidogo, safari yako ilianzaje anzaje mpaka tumefika leo hapa tulipo tuna Mozen Collection?
Mimi nimeanza kushona kupenda tuseme, maana nilikuwa sijui hata napata wapi cherehani nafanya. Mimi nimependa sana kupika na kushona, ndio vitu viwili ninavyopenda na ndio kazi ambazo napenda kuzifanya kabla hata sijamaliza shule, kabla hata sijaolewa.
Yeah.
Yeah. Kwa hiyo baada ya kuolewa, baada ya miaka 3 au 4 kwenye ndoa, Mr. aliniambia ofisini kwao yuko na dada mmoja anafahamiana naye, anasema mnaendana vitu vingi, lakini nahisi ukikutana naye ataku inspire, utafanya vizuri.
Yeah.
Kwa hiyo ikawa ninamuomba twende basi, akaniambia kesho twende. Tulivyoenda nikakutana na engineer Zena Ahmed Saidi miaka 15 iliyopita au 16 nadhani. Alinipokea kama vile tunafahamiana, tushaonana na nini, akafurahi. Nikamwambia mimi nimesoma flight operation, lakini nafikiri siwezi kuifanyia kazi kutokana na mazingira yake, muda mwingi natakiwa niwe kazini. Mimi napenda kazi ambazo zitanifanya niwe nyumbani muda mrefu kuangalia watoto. Akaniambia uko tayari kufanya nini? Nikamwambia napenda sana kupika, lakini nitaanza na vitafunwa kidogo, then nitashona baadaye, lakini sasa hivi nataka nipike tu kwanza, ni stick kwenye kitu kimoja. Akaniambia unadhani shilingi ngapi ambayo inaweza ikatosha ukafanya kitu kizuri? Nikamwambia milioni 1.5 inanitosha sana.
Miaka 15 kama hivi nyuma.
Miaka 15 iliyopita ya.
Yeah.
Akaniambia mimi basi nakupatia sasa hivi. Akachukua simu yake akasend kwenye simu yangu. Kwa hiyo nilitoka pale mwingine nikaenda kupitia kuna vitu kabisa. Mimi nirudi nyumbani, Mr. ananiambia sasa ushapata exposure, tunafanya nini, tufanyaje? Nikamwambia na mtaji nimepata kabisa.
Yeah. Kwa hiyo nikaanza, nimefanya sana na yeye amekuwa akinisupport sana Dazena, amenisaidia sana. Na katika wateja nadhani yeye ni mteja wangu mkubwa hivyo. Hivyo nikaendelea kupika chakula, baadaye nikafika kwenye kupika vitafunwa, baadaye nimefika kwenye kupika chakula. Kupika chakula nikaendelea, lakini baadaye nilivyokuwa nikiendelea kupika pale ikawa inaonekana watu wengi na wanataka kupika. Kwa hiyo walivyoanza ikawa kama fujo pale, movement kwenye jumba lile, mwenye nyumba akasema to stop, inakuwa fujo. Kwa hiyo baada ya kuwa nimeacha ile kupika na tafakari nifanye nini, kwa sababu kwenda kupika nje ya pale inakuwa siwezi, mimi nataka kukaa nyumbani. Nikaanza kufikiria issue ya kushona sasa. Sasa wakati natembea siku zote, kumbe nakutana na dada ambaye tunasalimiana naye sana kwenye lift. Tunashuka tunapanda, tufika chini tunaachana, tunasalimiana fresh. Jirani yangu siku moja tuko kwenye lift wawili, akaniuliza unakaa wapi? Nikamwambia nakaa hapa chini ghorofa ya 8. Akaniambia mimi niko ya 9, mimi jirani yako. Ushawahi kusikia Stara? Nikamwambia nimewahi kusikia. Akaniambia napenda sana unavyovaa, yani kila nikikuona na kuona unaweza kufanya kitu kwenye Stara. Ngoja nikuadd kwenye group, chukua namba yangu. Nikampa yangu. Wakati naandika kwake nikagundua ninayo ile namba kwenye simu yangu. Kwa kweli Asma ameniinspire sana kwa sababu mimi nilikuwa najua lazima niwe na cherehani, niwe na vitambaa na pesa ya kumlipa fundi na nguo zinatakiwa ziwe. Akaniambia no.
Kwa Asma ndo huyu mmiliki au mwandaaji wa Stara, ndio?
Asma ni founder, ni mwandaji wa Stara.
Yes.
Yeye aliponiona vile akanielezea kila kitu na mimi nikawa interested. Wakati ananiambia chukua namba yangu, wakati naiandika ile namba kwenye simu nikagundua nishawahi kuichukua kwenye internet, kwenye Instagram. Lakini nilipiga simu nikapewa maelekezo na yeye, lakini sikuwa najua kama ni yeye pale niko naye. Sasa akanambia utakuja, nikamwambia sitakuja, lakini sikuwahi kwenda kwa sababu nilikuwa nimeona tangazo late sana. Kwa hiyo sikuenda. Sasa nimekuja kukutana naye kwenye lift na ile issue ya kuchukua ile namba na kupiga simu kwamba atakwenda ilikuwa ni mwaka uliopita. Akanambia sasa mimi ninachotaka, umeniambia nguo zako unavaa za Uturuki na ambazo unashona mwenyewe. Nikamwambia ndio, kuna fundi yupo ambaye ndo ananipatia, huwa anamwambia nataka hiki ananishonea vile ninavyotaka. Akasema basi mtumie huyu fundi akushonee nguo katika quality zako unazotaka. Then ingia Stara, fanya show, uonyeshe nguo. Nikashona nguo kweli, nikamwambia utakuja kuona kabla sijazinia, lakini hakupata muda wa kuja kuziona kabla sijazipisha kwenye runway. Nikafuata utaratibu huku naogopa ni ugeni, nilianza kwa kuji stretch sana. Lakini yote nilikuwa nawaza kwenye lift, hivi nitafanya kazi gani hapa, nishaambiwa nisipike kutokana na movement ya kwenye gorofa. Sasa nawaza nitafanya kitu gani, napenda kuvaa, napenda kuvaisha watu, lakini nitaanzia wapi? Kwa alivyoniambia vile, moja kwa moja mimi nikasik kwenye mind yangu, nikampigia fundi muda ule ule, tukaanza kazi. Sasa mpisha nguo zile na nikafanya vizuri, nikapata tuzo ya best collection ya modest.
Yeah.
Yeah, nikapata tuzo, ndo nilipoanza pale. Kwa hiyo nime stick kwenye hiyo kazi tu sasa hivi. Nashona na sasa hivi tunapeleka nguo mpaka nje ya nchi.
Okay.
Na katika hili swala la kushona ameni inspire sana Dazena, pia ameni support yake ni kubwa mno.
Aliwezaje kukuamini? Maana nimepitia wakati napitia picha yako nimeona kuna picha yake pale. Aliwezaje kukuamini mpaka sasa hivi? Tumeona wazo lilianzia kwenye chakula lakini sasa hivi limekuwa linahamia kwenye nguo. Kwamba tunajua kabisa kwamba Dazena hawezi kuvaa vitu ronya ronya, lazima yani viwe na certain standard.
Unajua ukiangalia ile nguo ya kwanza pale ya jinsi ambayo ndo nilianza kumvalisha, nilivyomwambia Dazena mimi nimeanza kushona. Samani namuita sana Dazena mheshimiwa, sasa nimemzoea na ni mtu wangu wa karibu sana, anasupport kwa kila kitu na mawazo. Amekuwa na mchango mkubwa sana kwenye kazi zangu.
Yeah.
Hata hapa ni mteja wangu mkubwa sana, najivunia sana sana kumvalisha Dazena. Ni kwamba nilipompa ile nguo alivyojaribisha, nilimpigia simu akiwa nishati, kashatoka rasi, kateuliwa kuwa katibu mkuu nishati. Kwa hiyo nilimpigia akaniambia niko posta, njoo ofisini. Nikaenda ofisini na nguo kama tatu. Akajaribisha mbili zile zikamkaa vizuri sana, kwa sababu nilikuwa nimemtarget tu kwa kumkisia, lakini zikamkaa vizuri, akazichukua akalipa pale pale. Kwa hiyo kutoka hapo akaona anaweza akazivaa, mbona anaenda nazo ofisini, anaingia nazo kwenye mikutano mikubwa, anavaa kila siku. Sasa hivi 80% ya nguo ambazo anazovaa nadhani ni za kwangu, kwa sababu muda mwingi kila siku asubuhi napata ni mteja ambaye ananipa Ananipa nguvu kwa sababu ni mteja pekee ambaye anaweza akarudisha feedback bila kumuuliza. Yaani akivaa nguo lazima akupe picha, akwambie hapa hivi, ananipa maelekezo kwa sababu na yeye anajua sana kuvaa. Anapenda sana, yani hobi zangu ni zake. Anapenda sana kula vizuri, anapenda sana kuvaa. Kwa hiyo aliniambia, Zena njoo. Kwa hiyo nikipeleka nguo sasa hivi, kwa sababu zinakuwa nyingi kidogo na kwenda mpaka kule Zanzibar, namfanyia fitting. Kwa hiyo nikifanya fitting tunaelekezana. Ananiambia hapa hivi, hapa hivi, lakini usijali nitaivaa.
Okay.
Hapa irekebishe hivi, hapa ifanya hivi, lakini usijali hii naivaa, inavalika. Yaani nimeona amenipa moyo na nguvu kwamba naweza. Yaani tofauti na mtu mwingine, ukikosea nguo kidogo anakugombeza, anakutukana, anakufokea, anaizira nguo.
Yeah.
Alafu yeye ananipa, hanipi tabu kwa sababu hachagui vitambaa. Ananiambia tu Zena, niletee nguo 5, niletee 10. Nishonee, tafuta vitambaa vizuri, nishonee nguo 12. Yaani hanipi shida ya kuanza kusema anatuma vitambaa, sio ananipiga picha kanitafutie hiki, no. Yeye anakuambia tu nataka nguo 10 au 15 au 8 au ngapi, lakini unajitegemea wewe kila kitu. Yaani kwa hiyo unakuwa huru kumfanyia kazi yake vizuri. Amekuwa na utaratibu wa kuwa akifanya fitting lazima niwepo. Kwa hiyo naona mapungufu ananielekeza, kwa sababu yeye nadhani kama sio hizi kazi anazofanya angekuwa designer. Ni mtu mzuri sana kwenye nguo.
Okay.
Yeah.
Na so unachojaribu kuniambia kwamba ulipewa like alikuamini kwa mara ya kwanza na wewe nafasi ulipoipata kwa mara ya kwanza hukuichezea. Kwa mtu ambaye anakuangalia right now, unaweza tukasema huyu labda Mozen kwake imekuwa rahisi, tayari ana connection. Unafikiri kwako imekuwa rahisi kwa sababu ya connection?
Hapana, mimi hii ni imekuwa rahisi kwa kipindi hiki tu, lakini nimetoka mbali sana na shida nimepitia nyingi sana na yani siwezi kuelezea, lakini wako watu ambao wananijua wanajua nilikotoka mpaka sasa hivi. Hata Eda Zena anajua, kwa sababu wakati namuelezea mwanzo kabisa nilikuwa najua nitapata mtaji, lakini alihisi nahitaji kusupport. Kwa hiyo alinisupport, nahitaji kusapotiwa, kwa hiyo alinisupport. Kwa hiyo si kazi rahisi wala si rahisi kihivyo unavyofikiria. Kwanza sikuwaza, kwa sababu wakati namwambia Dazena sasa hivi nashona, akaniambia hebu njoo nione. Umeona? Kwa hiyo hata mimi sikujua kama atazipenda, lakini nimegundua ni mtu ambaye anapenda sana vya Tanzania, anapenda sana na kwa sababu nguo nyingi ananunua kwenye maduka, lakini amenipa power ya kuona, ya kuweza kusema kwamba Dazena anavaa nguo za Kitanzania na mimi nina posti na ameridhia. Of course na posti kidogo, yule ni mtu mkubwa, huwezi kuwa unamweka unamwanika. Siku moja moja nikiona imepitiliza kiwango namuomba kabisa, naomba Dazena hii niweke full. Lakini nilivyokuwa naweka hanisumbui. Mimi nimejiona kwamba huyu ni mtu mkubwa sana, siwezi kuwa namposti. Lakini ananipa support kubwa. Wateja wangu wengi ni wateja ambao wanahitaji stara. Kwa hiyo siwaposti sana, lakini nashona nguo. Kuna mtu anashona nguo 30, 20. Kwa hiyo nawashukuru sana wateja wangu, lakini pia nawashukuru sana followers wangu. Maanake wengi walionifuata wananiambia nime screenshot Instagram, nimetumiwa na mtu, ame screenshot status yako amenitumia. Kwa hiyo wateja wangu wa kwenye contact, wateja wangu wa Instagram, wale followers, nawashukuru sana. Alafu kitu kingine kikubwa ambacho nafikiria ni washukuru wateja wangu ambao wako mbali, ambao yani ukiacha Dazena ambaye ninajivunia sana kwa sababu yeye amewazidi vitu vingi pia, yani ananitaka niende, ananielekeza fanya hivi, hapa ikifanya hivi itakaa sawa, unaonaje? Sawa. Hii hapa, hii ondoa, hii fanya hivi. Kwa hiyo amekuwa japo ananunua lakini pia ananishauri. Unaona? Kwa hiyo ukiacha huyo, nina watu wengi ambao wanafanya. Yuko Nawia Mahadi yuko Canada na nguo yake nataka kuimpakia iende Canada, lakini yuko Zainab Omari yuko UK pia. Halafu yupo Zuhura Simba yuko Tasafu, ananisupport sana. Amina Bilali yuko Swissport, anashona sana sana sana, yani wananipa nguvu sana. Kuna mwingine labda ni taji wawili, wako wengi sana, lakini yuko Mariam NBC pale manager corporate, ananisupport sana. Na wa mwisho labda niseme Munira yuko Access Bank, wanisupport sana, wanapenda nguo kwa sababu nguo zetu unajua tumebezi kwenye leadership. Tuna
Yeah, na ndio nataka nikuulize, ni vitu gani ambavyo unavipa kipaumbele wakati unaandaa designs au kazi zako? Na wakati tunazungumzia hilo hilo, pia inaonekana kwamba imekuwa ni kazi sana kwa watu ambao wako wanafanya kazi za corporate au wanaenda maofisini kupata nguo zenye stara.
kupata nguo za stara kwa sasa hivi sio kazi sana. Watu wengi wanaleta na wengine wanashona. Sisi tuko katika utaratibu wa kuondoa hilo tatizo kabisa. Mozen tumejipanga vizuri kuliondoa hilo tatizo, watu watapata nguo za stara. Na tumelenga sana wa viongozi, tuna mpango wa kushonea viongozi wengi. Tunataka kuhakikisha viongozi wanapata nguo, tunataka kuhakikisha Watu wa corporate hao wanapata nguo. Tunataka kuhakikisha watu wastaarabu wote wanapata nguo. Yeah. Yani tunaangalia sisi tuna deal na material nzuri ambazo unaona usweti. Yani hata ukisweti, yani uko unakuwa free kwanza, color zimepoa. Sio zile color ambazo zina shout. Kwa hiyo mtu anakuwa comfortable popote, msibani unavaa, msikitini unavaa, kanisani unavaa, unavaa sehemu yoyote unakuwa free. Lakini pia material tunazotumia ni nzuri. Sisi material tunatoa India na Uturuki. Naagiza kidogo kidogo. Unajua upatikanaji wa material hapa ni mgumu sana. Kwa hiyo Uturuki una dada yuko Fatma kule huwa ananisaidia kidogo kwa mita chache chache na napata. Na huyu wa India Street hapa anaitwa Al Hassan wanajiita. Mara nyingi ndo ananiletea material kidogo kidogo sana. Kwa hiyo napenda kuchukua vitu ambavyo ni unique. Kwa hiyo nikizuia pale jora sitaki mtu mwingine achukue, na jora zao zinatoa nguo 5 mpaka 7. Kwa hiyo unakuta huwezi kukutana mimi nguo moja ikienda Canada, nyingine UK, nyingine hapa, nyingine imeenda Tasafu. Unakuta watu 5 au 6 jora imeisha.
Okay. Kwa hiyo kwa brief, kwa nini nije Mozen Collection na nisiende kununua sehemu nyingine? Kwa sababu tayari umeshasema kwamba Mozen Collection target yake kubwa ni kuwavalisha viongozi, si ndio? Kwa nini mimi kama kiongozi nije kwako na nisiende pengine?
Sisi Mozen Collection tunajipanga kuwa bora. Tumeshajipanga lakini tunaendelea kuwa bora zaidi. Nafikiri watu wengi wanapenda kupendeza. Huwezi kwenda ofisini upo upo tu. Mpangilio wa mavazi pia unafanya ufanye kazi vizuri, unajua eh? Ukivaa nguo nzuri unakuwa comfortable, unafanya kazi vizuri. Kwa sisi tunalenga kuwavuta watu wote na tunalenga kuhakikisha watu wenye status, inamaanisha yani nawaza mbele miaka 5 mbele, nawaza kwamba yani isiwe mimi natafuta wateja, yani mtu akiuliza huko nguo ya stara napata wapi Mozen, yani iwe ni kitu ambacho kinajitangaza chenyewe.
Okay.
Nafikiria kwamba unawaza tu naenda Mozen, yani nataka kuwa tofauti.
Okay.
Yeah.
Na ni changamoto gani sio tu kama Mozen Collection lakini kama ni designer ambaye unafanya kazi hapa Tanzania umekuwa ukikumbana nazo mara kwa mara?
Changamoto ambazo nakutana nazo sana ni mimi kwa kweli kama designer materials zinanipa shida sana. Yaani nashona za kawaida kama mtu kaja na kitambaa chake, lakini mtu hawezi kuniambia chukua kitambaa nishone nguo afu niletee, nikamkatia kitambaa kawaida, yani nashindwa, napata shida sana. Kwa nataka ile material fulani, yani ikienda iwe nguo imetulia, yani hata akikaa baada ya miaka 10 akifungua nguo aivae anakuta yuko katika ubora ule ule. Ndio kitu ambacho nakiangalia. Kwa hiyo material ni shida sana, lakini pia vitendea kazi, hasa baadhi ya vitu. Unajua nataka kushona labda small size, labda piece 10, medium piece 10. Kwa hiyo ukataji bado zile mashine za kukatia sijapata. Unalaza zile vitambaa pale, ukate tu una mashine. Kwa hiyo inakuwa changamoto. Unaweza kujikuta una nguo 10 za small lakini za ziliana nyingine iko inamzidi, nyingine inambana, nyingine. Hiyo kitu kinatokea. Changamoto nyingine mafundi. Unajua tunashonea uzoefu eh? Kwa hiyo unakuta fundi anajua kushona lakini hakusomea. Kwa hiyo mimi sijasomea ile kikamilifu cherehani. Sijaenda sehemu nikakaa nasoma nini. Mimi napenda tu kuvaa, napenda nguo. Kwa hiyo nikiangalia nguo nakuwa najua hii ina ubora fulani. Naweza nikaipenda material nikaichukua tu kwa sababu ya material, lakini ikawa haikunivutia ilivyokaa, nikaja karekebisha. Lakini sasa unakuta fundi anajua kushona lakini hajui anataka nini. Kwa hiyo atashona shona tu mradi. Kwa hiyo unaweza kumwambia hapa sio hivi, nataka ufanye ufumue na nini, inampa shida. Kwa sisi tuna changamoto ya exposure, hatuna. Nilikuwa nafikiria kama kuna uwezekano huo, yani ingesaidia sana. Hatupati exposure ya kutosha. Mimi niseme tu sina exposure. Nataka nikipata uwezekano niende kwa wenzetu tuone finishing zao ni nzuri sana. Yani nashona lakini napenda sana nguo za Uturuki. Kwa hiyo nikiiona imenivutia huwa siiachi, naichukua, nanunua. Sasa finishing zao ndio zinanisumbua kichwani. Nawezaje kupata finishing nzuri zaidi, japo tunajitahidi sasa hivi. Aha, kwa hiyo finishing machine ziwe za ubora ambao tunautaka. Na sisi hapa hatuna. Lakini pia tunataka tuwe na nafasi. Lengo sana la kazi yangu mimi nataka kusaidia Watanzania wapate ajira. Kwa hiyo na plan kuwa na kiwanda, lakini pia kurudisha mchango serikalini ukilipa kodi. Yeah. Lakini nawaza kodi hizi za majengo, unajua ili upate status nzuri ukae sehemu ambayo ni nzuri. Kwa hiyo makodi ni makubwa sana kiasi kwamba unashindwa Unani, lakini najua huu ni mwanzo, tutafika tu kidogo kidogo. Jambo zuri ni kwamba tumeanza. Kwa hiyo ukianza utanyanyuka tu kidogo kidogo.
Okay, mimi nahisi kinachofuata sasa hivi twende tukaangalie baadhi ya designs zako, utuelezee kidogo in terms of fabrics, choices labda za accessories, nikiongelea kama vifungo, cutting, patterns na vitu kama hivi. Hey, sasa ndo tumefika, tuonyeshe sasa vile vitu vinavyopikwa pale Mozen Collection.
Sisi kama nilivyokuambia material zetu ni nzuri kama unavyoona details unavyoona.
Yes.
Hii inakuwa two piece. Hii inakuwa ni hii short dress na suruali. Hii inakwenda kwa 120,000, lakini unajua material kutoka Uturuki. Kwa hiyo ni ghali kidogo. Sasa mara nyingi tunatumia material nzuri, tunataka material zile material ambazo mteja akiona nguo inamvutia. Anapoitazama tu imvutie kwa kuitazama kabla hata hajaishika.
Yeah.
Kwa hiyo tunajitahidi kuwa na finishing nzuri, lakini tunajitahidi kwendana na soko.
Ndio.
Hatujafika kule tunakotaka, lakini kidogo tunaelekea na
Ndo mnaelekea huko. Okay, yeah. Na nimeona hata nani details za kwenye mikono hii ziko tofauti kidogo. Kama Ali unaweza ukaicapture hiyo, umeona kabisa kwamba attention to details, the way the fittings, nafikiri ni tofauti, umeona tuwe mwenyewe, eh? Ama ni two pieces amazing. Rangi fulani hivi wameshakwambia all products za Mozen hausikii joto au joto hata kama unasikia au sweat sweat ovyo. Ni material fulani hivi ambazo ziko zina absorb vitu easily, si ndio?
ya India. Hii unapata pale Al Hassan.
Okay.
Hawa wako India Street pale. Hii ni nguo ya dada mmoja Latifa Makau, mteja wangu mzuri sana, yuko Tanga. Kwa hiyo na founder wa Stara, ananisupport sana.
Founder pia. Sarah, yeah.
Ananisupport sana, anamtumia sana nguo. Kwa hii na ikitoka hapa naenda kuipakia ila kwenda Tanga ya.
Moja kwa moja.
Moja kwa moja ya.
Okay. Na hii nguo ulikuwa inspired na nini? Nimependa design fulani hivi hivi, mifuko fulani. Kama yani kama nataka kuwa jeshi fulani hivi lakini inakataa.
Hii unajua napenda sana coat dress. Kwa hiyo kujikuta watu ambao wanaenda maofisini gauni zenye nyepesi nyepesi kwao zinakuwa kidogo. Kwa hiyo nadhani nilivyo introduce hizi imekuwa kama ni trend.
Trend.
Kwa hiyo kila anayepiga simu anataka hivyo. Kwa mfano Latifa huwa hana order. Anakwambia tu anashonea rangi fulani fulani fulani. Kwa hiyo mimi nachagulia tu namshonea namtumia.
Okay.
Kwa hiyo haina nini kusema labda naanza kuhangaika kumtafutia.
Sawa. Okay.
Hii linen ya kawaida.
Linen.
Linen nayo nimenunua hapo kwa wao inayotoka India hii. Hii ni kwa
Okay. Kwa hiyo hii na ile papo kama kwa mbali hivi designs zinataka kufanana.
kidogo zinafanana kutokana na mteja aliona moja, mwingine akapenda. Hii inakwenda Canada, Toronto kwa Nawia Mahadi.
Okay.
Na ipakia na yenyewe nadhani kama sio leo tutafanya utaratibu Jumatatu. Naona kama muda umeenda nishachelewa.
Okay.
Hii iko tayari ishachukuliwa.
Okay, sawa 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 sawa.
Hii nataka kuona watu kwamba wajue na watu wanene wanashona.
Okay. Plus size. Hatujawacha nyuma.
Hii plus size hatujawacha nyuma. Hii kifua peke yake ni 54.
Naona tushike hivi.
Yani hii ni watu wanene, ni mtu mnene sana huyu. Hii inakwenda Dodoma na naipakia leo leo.
Okay.
Leo leo baadaye kidogo naipakia.
Lakini okay, hii hapa tumeona haina details sana, lakini material yake iko tofauti. Why is this?
Material ni nzuri, anayevaa ni mtu mzima kidogo na yeye hataki chochote, hataki makorokoro.
Okay.
Yeye anachotaka tu turn up kwenye mikono ndo alichosema na mapande, mapande sita.
Okay.
Yeye hataki eka eka, akivaa hijabu na nguo yake kama baibui anatumia ya. Yeah. Lakini umeiona nguo imetulia tu, unaivaa katika kawaida sana. Tunashona nguo kila aina, lakini ziwe za stara.
Ni wewe mwenyewe.
Yaani kwa gharama ni wewe mwenyewe unavyotaka. Yeah.
Choice is yours. Asante sana Mozen.
Asante.
Nataka ushare na mimi ni watu gani ambao umewavalisha na unajivunia sana kuwavalisha. Na pia ungeshare na mimi ni nani ungependa au ni akina nani hata kama ni wengi ungependa kuwavalisha na sababu zipi probably.
Watu ambao nimewavalisha kwa kipindi chote tangu nianze. Yuko Zainab Uingereza, yupo Nawia Canada, Toronto, yupo Amina Bilal Swissport hapa airport, Yupo Munira Mohamed yuko hapa Access Bank. Yuko Mariam NBC Corporate ni manager pale. Wako wengi, kuna Zuhura Simba yuko Tasaf na wengine wengi, lakini mtu ambaye nimevutiwa naye sana na kujivunia sana, Engineer Zena Ahmed Said, katibu mkuu kiongozi.
Yes.
Alikuwa katibu mkuu nishati mwanzo, alikuwa rasi, niko naye. Kwa niko naye kabla miaka 15, 16 nyuma ya. Najivunia sana yeye kwa sababu amekuwa akinisupport sana.
Ungependa nani labda umvalisha au tushaona umwavalisha unajivunia, lakini najua kuna mtu au watu wako moyoni kwako, yani au wako kwenye target yako kwamba huyu ningependa sana nimvalishe.
Ummy Mwalimu napenda sana kumvalisha, waziri wa nchi, sasa hivi yuko TAMISEMI.
Yes.
Napenda sana kumvalisha na wengine wengi, lakini nawaza kumvalisha Rais Samia Suluhu Hassan. Hii ni ndoto ambayo nilikuwa nayo toka mwaka jana, nilivyoanza tu nilikuwa natamani kumvalisha makamu wa Rais Samia Suluhu Hassan. Lakini kabla sijakaa sawa mara amekuwa rais. Kwa hiyo nafikiria nitaweza na nitamfikia Rais Samia Suluhu Hassan. Na ndoto yangu ni kumvalisha.
Okay, tutafika tu. As always Clouds, kazi yetu ni kufungulia njia na hilo ninaamini linaenda kutokea anytime soon. Na tunaangalia Mozen Collection wapi ndani ya miaka 5 ijayo?
Ndani ya miaka 5 ijayo kwa kweli nafikiria kufanya makubwa sana, hasa kuwa na kiwanda na ku export nguo nje katika kiwango ambacho sio nampelekea kama hivi mtu mmoja mmoja, katika kiwango kikubwa kama ambavyo wao wana import kwetu.
Okay.
Kwa hiyo nafikiria kuwa najiona mbali sana baada ya miaka 5 itakuwa katika level ambayo kubwa inasaidia jamii ya Tanzania, na lengo hasa ni kuwanyanyua vijana wapate kazi, ajira, lakini pia kurudisha support serikalini. Maana utakiwa na kiwanda utalipa kodi, utafanya nini? Kwa hiyo najiona kwamba hatua zinanyanyuka, grafu inapanda.
Okay, neno lako la mwisho kabla tujafunga kipindi siku ya leo.
Mimi neno langu la mwisho kwa kweli nashukuru sana kwa sababu hii nafasi hii sikuitarajia. Kwanza Clouds mimi napita nje tu naiona na nasikieni tu kwenye redio, kwenye TV, lakini hii kwangu mimi ni kitu kikubwa sana nimefanya. Nawashukuru sana Watanzania ambao wanisupport, wateja wangu. Yani hata kama sikukutaja ujue tu kwamba una mchango mkubwa mpaka hapa nilipofikia, na nina imani mtaendelea kunipa support ya kutosha, lakini pia naombeni sana, maana bila nyinyi sisi hatuwezi kufika. Mimi nitamfikia rais bila wewe kusema hiki kitu itakuwa ngumu sana. Kwa hiyo mimi kwa leo natoa shukurani zangu za dhati kwa wateja wangu wote, lakini pia kwenu Clouds.
Alright, now naenda kuungana moja kwa moja na Anderson Dixon ambaye yeye anashare na wewe tips, the do's and don'ts pale ambapo wewe ni kaka, baba, mjomba unajiandaa kwenda kwenye corporate event. Lakini tunajua event moja kubwa kuliko ambayo tunaiangalia wiki hii si ingine bali ni fainali au kilele cha Malkia wa Nguvu ambayo fanyika pale Julius Nyerere Convention Center Posta, na ni kuanzia saa 2 asubuhi. Kwa mimi siku ya leo I'll be signing out. Keep on following us at Liliane Masuka on Instagram, Twitter pamoja na
Yes, Mrs. Storm Liliane Masuka, we all know tarehe 24 mwezi huu wa 4 ndio kilele cha Malkia wa Nguvu, na tutakutana pale JNICC katika kilele chake, ama vipi? Kutakuwa na kina kaka ambao watahudhuria pale pamoja na kina dada ambao ndio malkia wetu wa nguvu. Lakini mimi leo nataka nizungumze na kina kaka ambao tutakutana pale, vitu gani vya kuzingatia ama ni nguo gani ambazo wao wanatakiwa kuvaa ili wakifika pale wasionekane wamefoji, wasionekane wametia aibu, wasionekane wametufedhesha vijana wengine. So vitu ambavyo unatakiwa kuzingatia wewe mwanakaka ambaye ni malkia wa nguvu tarehe 24 pale tunapokutana. Kumbuka kwanza, hii ni event ya kicorporate, ni event ya kiheshima, hivyo kuna baadhi ya nguo inabidi ndio uzivae. Kwanza kabisa angalia kwanza kabisa hakikisha unavaa cool colors, zile rangi ambazo hazishout sana. Hapa nazungumzia kama utavaa blue, utavaa black, utavaa white, vaa zile rangi ambazo zitakuwa nzuri. Kwa mfano unaweza kuvaa suti yako ukapendeza, lakini usivae t-shirt na jeans. Sitegemei kuona milegezo katika kilele cha Malkia wa Nguvu. Yes, mambo ya kutuvalia jeans umeilegeza, masuala ya kitambaa umeilegeza too much. Hizo si pale, sio sehemu pake. Kuvaa t-shirt, macheni mengi, accessories nyingi sana, hapana, sio mahali pake. Bali hakikisha Kama una kadeti yako unaivaa kadeti yako, lakini kama hauna kadeti, vaa suruali yako ya kitambaa, vaa na shati lako, utapendeza sana. Kama utavaa kaunda suti pia sio mbaya, vaa. Kama utavaa kadeti yako na shati pia sio mbaya, lakini usivae zile nguo ambazo haziendani na mahali husika. Usivae jeans, usivae raba na jeans na t-shirt, hapana. Usivae ma accessories mengi, usiyavae pale. Usivae kaptula, usivae vi short short hivi, vipants fulani hivi, hapana. Bali vaa zile nguo ambazo zinakwenda na wakati, ama zile nguo za kistaarabu, nguo za kiheshima. Nazungumzia cadet, suruali za kitambaa, vaa shati, lakini kama utavaa t-shirt basi hakikisha ndani yake au nje yake umevalia koti la suti, ama kama utashindwa kuvaa koti basi vaa t-shirt pamoja na suruali ya kitambaa ili uweze kupendeza zaidi. Lakini tusivae ile ki street style, hapana. Tuvae kiheshima, tuvae ki casual fulani hivi ambao mtu ukitoka kweli anasema ah, jamaa kapendeza, kavaa smart and amependeza. Hicho ndio kitu ambacho unatakiwa kuzingatia wewe pindi tunapokutana kwenye Malkia wa Nguvu tarehe 24 kwa kijana na kwenye corporate event yoyote ile, basi hakikisha unatoka kwa namna hiyo.
Huwezi tenganisha fashion na maisha, huwezi waka bila kuzijua kodi tafurahisha. Hizo kodi ziko storm, usijihangaishe. Tune in na Lilian akuhabarishe. Ooh, to follow Twitter, japo harakati zetu ni base no Twitter. Usisahau Insta, hasta la vista. Hey, meet you at the top in an instant.
Storm ina bamba, ay. Watu makini wote.
Storm.
Ni vitu gani labda mtu anabidi avizingatie akiwa anataka kuvaa corporate clothing, yani mavazi ya kiofisi ambayo yenye stara yet?
Well, kubwa sana mtu ambacho unatakiwa uzingatie katika mtazamo wako au muonekano wako wa mavazi, kwanza kabisa ni rangi ya mavazi yako.